Mtazamaji wa EBONY Digital, mimi ni Mbushi Kwilasa na hapa ni katika ofisi za kijiji cha Igowole. Nimekuja hapa na nimekutana na wananchi ambao wanaeleza kwamba walifukuzwa kazi kinyume na utaratibu kutoka katika shamba la Ngwazi Estate lililopo hapa katika kijiji cha Igowole. Hili ni shamba la chai. Mpaka sasa tangu Septemba 11 mwaka 2023 mpaka leo hawajui nini watafanya, lakini mpaka leo wananchi hawa wanasema hakuna kilichofanyika. Wamezunguka ngazi mbalimbali, lakini hakuna majibu ambayo yametoka ya moja kwa moja juu ya nini wakifanye mpaka hivi sasa. Wako hapa na wanasubiri, lakini kinachoelezwa na kusikitisha zaidi, wanataja kwamba wako zaidi ya 75 ambao walisimamishwa kazi kinyume na utaratibu, wakieleza pia mmoja wao ameshatangulia mbele za haki pasipokuwa na kupata stahiki yake. Lakini kwa sasa wanachokiomba kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafike hapa wawasikilize na kuwasaidia kwa mujibu wa utaratibu na mikataba yao ya kazi inachokidai na kile kinachosemwa na nini ambacho wao wanaomba kupatiwa na kupata majibu ama ufumbuzi wa changamoto yao hii.
Sisi kama wafanyakazi tulikuwa tunaomba kama waandishi wa habari mtusaidie. Ili swala kama kuzunguka tumezunguka. Nakumbuka alivyokuja mkuu wa wilaya tulishakuwa tumeshapeleka mtasari kwa kumkumbusha. Lakini alikaa toka mwezi wa 9, ilikuwa mwezi wa 11 tumepeleka barua yetu kumkumbusha, lakini hakuweza kufika mpaka imekuja mwezi wa pili baada ya kupigiwa simu kwa hawa wafanyakazi wameshatolewa kwenye nyumba za kampuni. Ndo akakaa mwezi wa pili ndo akaja. Na alivyokuja mwezi wa pili maneno aliyoongea yule dada ndivyo yalivyo. Halafu kitu kingine
Aliongea nini? Yaani tuelezee alisema nini mkuu wa wilaya?
alisema hivi, alikuja hapa akatuita, alivyotuita tukakusanyika wote kama kawaida. Tulivyokusanyika akaanza na kusema hivi yeye, yani hata kama mmefukuzwa kazi na barua mmepewa, mnafikiri kutoka kuna haki tena ya kupewa tena? Hapana. Alafu akasema hivi, labda yeye aende akatuombee, ila tuende kule ambako tulitakiwa kwenda. Sisi tukasema sisi hatupo tayari kwenda huko kwa sababu sio sheria, kimkataba mkataba wetu si hauruhusu kutoka sehemu tulipoajiriwa kwenda sehemu nyingine. Na ndio maana sisi tulitulia tu, tukawa tunasubiri kama tunaenda huko, maana yake inabidi tulipwe kwanza pesa zetu zote miaka yote tuliyolipa, alafu kama kuna mtu atahitaji kwenda kule ndo aende. Lakini sasa yeye hawakutaka hivyo, na mkuu wa wilaya tulivyomuelekeza hakutaka atusaidie kwa hilo. Alichofuata yeye alisema yeye hivi labda akatuombee, na uwezekano wa kutuombea kwa kweli kawa ni mgumu. Sisi tulikuwa hatukuwa tayari kwa muda huo.
Kwani hebu tusaidie. Wakati mnasimamishwa kazi, kabla ya hapo mlikuwa mmeambiwa nini?
Tuliambiwa tuondoke eneo tulilokuwa tunafanyia kazi twende eneo jingine, na sheria mkataba hauruhusu kufanya hivyo.
Mkataba wenu unasemaje?
Unasema hivi, yani wewe ukiajiriwa, kwa mfano kama umeajiriwa Ngwazi Estate, unaruhusiwa kufanya Ngwazi Estate tu, labda kama unaomba wewe kutokana na matatizo ulionao uende sehemu nyingine, ndio unaruhusiwa kwenda. Kwa hiyo alivyokuja, alivyotueleza yani kama alikuja kutukwaza, sio alitueleza, alitukwaza. Alafu alivyoondoka akaenda akasema labda kama mtafungua kesi mahakamani mimi ninaweza nikawasaidia, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi kwenda kufungua hizo kesi, ila muangalie kesi za Mgololo. Mgololo alikuwa watu sijui 700 sijui mpaka sasa mpaka watu 500 na wengine wameshazeeka kabisa. Kwa hiyo sisi tukaona kwa kweli ile swala kama ni gumu. Tulivyokaa tukajadiliana kwa pamoja, tukakubaliana twende kwenye chama cha CCM tuone je chama kitatusaidiaje. Mwezi wa 5 tarehe 1 tulienda ofisi ya chama ya mkoa, tulikutana na Daudi Yasini tukamwelekeza swala letu, tukafikia mwafaka. Akasema hivi yeye mwenyewe alilichuja hili swala, aliona kama kweli ni gumu, wafanyakazi tumeonewa. Akasema hivi sasa nitatafuta muda nije huko huko niongee na nyinyi. Tumekaa naye tukiwa tunawasiliana naye kwenye simu. Akasema sasa yeye anatusaidia kwa kuisukuma serikali ili serikali itusaidie. Nakumbuka tumekaa naye mpaka kufika mwezi wa 7 huku tunawasiliana. Akasema sasa nimeshamwambia mkuu wa mkoa atakuja yeye huko. Tunawasiliana yani kila baada ya wiki tunapiga simu tuone wamefikia wapi. Imefika mwezi wa 8 ndo anatupa taarifa kuwa mkuu wa mkoa atakuja. Tumesubiri hiyo tarehe aliyosema anakuja, akaahirisha. Alivyoahirisha tumekaa tunawasiliana naye kimya mpaka leo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama inawezekana vyombo vya habari vitusaidie hili swala. Kiukweli tunaumia sana, na alafu tuna watoto, watoto wanakosa ada na wametutoa katika mazingira magumu.
Mimi lalamiko langu ni kwamba nilikuwa naomba serikali itusaidie kwa sababu tunaiamini serikali iliyopo madarakani. Tunaamini kama Serikali inaweza kutusaidia wakatulipa hicho ambacho tunachokihitaji. Nitaanzia tu pale ambapo tulisimama kazi, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 9. Lakini awali nakumbuka wakati wanatuambia tuhame kwenda estate kama walivyoeleza watu wengine wenzangu hapo, meneja alituita siku moja akasema kila mmoja aandike barua ya kwamba ya uhamisho. Mimi wakati nimeenda pale nikaandika matatizo ambayo nilikuwa nayo kwamba sikuhitaji kuhama kwenda kokote, kwa sababu ni pale nyumbani tayari nilikuwa na wagonjwa. Alikuwa akiumwa mke wangu akawa anasumbuliwa na alikuwa na shida ya pressure, na mamangu kidogo kidogo hajiwezi. Kwa hiyo ni kama familia inanitegemea. Lakini ilipofika mwaka jana mwezi wa 9, ghafla tu tukaona tunaambiwa kwamba tusiende kazini, badala yake tuende tukaonane na meneja. Tumeenda pale tunaona tunaambiwa tuhame. Siku zile kwanza kuna kabla ya hapo kama wenzangu walivyoeleza kwamba tulienda pale wakatuambia kuna barua hapa kama tunakubaliana. Sitaeleza kiundani sana kwa sababu wenzangu tayari wameshaeleza kwamba kuna barua ya uhamisho hapa. Mimi sikukubaliana na ile barua. Lakini nikikumbuka kama kuna barua ambayo nilishapeleka kwamba ile barua nimepeleka kwamba inaweza kunisaidia kwamba nisiweze kuondoka pale nyumbani, kwa sababu nyumbani huko kuna wananitegemea, kuna wategemezi. Nina mpaka ninavyoongea hivi dakika hii mke wangu nimempoteza. Mimi naweza nikasema ni kampuni imefanya nikampoteza mke wangu, kwa sababu nilivyokuwa nikifanya kazi nilikuwa nikichukua kimshahara changu kidogo na kigao hicho hicho, hela zingine zinaingia kwenye dawa kwa ajili ya kumsaidia mke wangu. Lakini kwa bahati mbaya nilivyokuja kusimama kazi, kwa hiyo sikupata hiyo hela. Maana yake mgonjwa wangu hakupata dawa. Mwisho wa siku akaja akaondoka ghafla. Presha akamkamata akaja akamkufa. Kwa hiyo sikupata msaada. Naomba serikali kama inatusikia, watulipe stahiki zetu au kampuni. Wasitutendee hichi ambacho wanafikiria kututendea, kwamba haki ya mtu akaidhulumu tu hivi hivi tu, haiwezekani. Tunaomba waandishi wa habari, naamini wewe umekuja, naamini chombo hiki kitafika mbali sana, kwamba serikali itatusikia, wanaweza wakatulipa hao watu hela zetu. Tunasababisha wagonjwa wanakufa huko kwa sababu tunakosa misaada, hela wanazo wao. Mimi nimetumikia miaka 10 alafu wakanifukuza kama mnyama kweli. Wakatumia magari ya FFU ya security kutufukuza kutokana na kwamba tumekuwa kama wanyama, na wakati sisi tulikuwa wafanyakazi wa kampuni hapo hapo. Hawakututendea haki. Tunaomba serikali itutendee haki, yaani chombo hiki kifike mbali sana. Tunaomba msaada wenu, tunaomba sana.
Kikweli tulichotendewa si haki, hatukutendewa kabisa katika haki za binadamu, hatukufanyiwa haki kabisa. Mimi kama mimi binafsi nilikuwa na mtoto mchanga kabisa, ana wiki 2. Nimekuja Igowole huku dispensary kufuatilia chanjo ya mtoto ya BCG, nakuta wamefunga mlango na watoto wengine wadogo nilikuwa nimewachia chakula jikoni, wamefungia chakula cha watoto. Mimi mwenyewe nimetoka kujifungua nina wiki 2, wamefunga mlango. Narudi pale sijui nibadilishe mtoto nguo wapi, nile wapi, wamefungia na unga. Na kama ninavyojua kwamba mama akishatoka kujifungua anakuwa na changamoto nyingi. Sielewi hata pedi nikabadilishie wapi, nimeloa, natoka huko wamefunga milango. Kwa hiyo kwenye hapo hii kampuni kwa sasa wao wanatangaza kwamba wanapinga unyanyasaji, lakini hakuna wanachopinga. Kusema wanapinga unyanyasaji halipo hilo, bali wanajishughulisha katika unyanyasaji wa binadamu.
Kwa majina naitwa Jelita Angelo Kalili. Awali ni mfanyakazi wa kampuni ambayo pinti naajiriwa ilikuwa kampuni ya Unilever, na sasa wakati nasimamishwa kazi niliacha ikiwa kampuni ya Lipton. Mwezi wa 9, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 nilikuwa likizo. Wakati nipo likizo nilipata taarifa kwa wenzangu kwamba jina lako tunaona limebandikwa kwenye ubao wa matangazo eneo la ukumbi ambao huwa tunafanyia mikutano ya kazi. Kwa kuwa nilikuwa likizo, Sikuchukua hatua ya kwenda kuangalia. Ilipofika tarehe 1 mwezi wa 10 nilirudi kazini kuripoti. Nilikutana na kiongozi wa shamba ambaye kiongozi huyo ndio anatupangia kazi. Kwa sasa maeneo ya kazi anaitwa team leader. Akaniambia jina lako ninalo, ni miongoni ya wale ambao walisimamishwa kwamba wanatakiwa kuhama. Kwa hiyo sitakupangia kazi, uende mahali ulipoenda ulipoambiwa uende. Nikasema sina mahali nilipoambiwa niende, sina barua, nitaenda kuripoti huko namna gani? Nitaenda na vielelezo gani kwenda kuripoti huko mnakosema niende? Akaniambia ndio hivyo nilivyoambiwa. Nilimpigia simu kiongozi wa TIPAO, mwenyekiti wa TIPAO. Akaniambia tayari kama team leader amekujibu hivyo, basi rudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, nikaja nikaungana na wenzangu ambao tayari walisimamishwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 9. Shauri lile lilivyoendelea, nilivyokuja kukutana na wenzangu, niliwakuta ofisi ya kata. Afisa mtendaji wa kata kama walivyoeleza wenzangu, alitupa ushirikiano mkubwa. Alimpigia simu mwajiri wetu kwamba afike hapa katani ili aweze kutusikiliza, lakini mwajiri hakutaka kufika. Afisa mtendaji wa kata pamoja na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Igowole waliona bado hili ni gumu. Walichokifanya, walitupeleka kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya tulienda kuripoti tarehe 14 mwezi wa 9. Ndio. Mkuu wa wilaya akasema swala hili atalishughulikia, lipo mikononi mwake, sisi tukatulie. Kweli kundi letu ni watu ambao tulikuwa ni watulivu sana, ni wasikivu, tulimuelewa mkuu wa wilaya na ni imani yetu kwamba swala hili liko mikononi mwa serikali ya Samia Suluhu Hassan, tunaamini itatusaidia. Tulikuwa tunaamini hicho na bado tuna imani hata sasa kwamba tunavyopaza hizi sauti itatusaidia. Tumekaa kusubiri mkuu wa wilaya toka hiyo tarehe 14 mwezi wa 9 amekuja kutujibu, kuja kukutana na sisi mwezi wa pili. Alivyokuja hapa mwezi wa pili alisema anapoondoka hapa anaenda kuongea na mwajiri, atatuletea jibu kwamba anaenda kutuombea turudi kazini, lakini mkuu wa wilaya hajatuletea jibu mpaka wa leo, kimya. Bado tumeendelea kuhangaika kwamba tufanye nini ili pengine kusikiliza swala letu kutusaidia. Hapa tulipo tuna watoto wanatakiwa kwenda vyuo, tulipo tuna madeni. Huko tulipokuwa huko kazini kampuni kulikuwa na chama cha Chai SACCOS, kule tulikuwa tunakopa, na mdhamini wa kwanza akiwa ni meneja mwenyewe wa kampuni alikuwa anatudhaminia. Mpaka sasa tunadaiwa, hatujui tukimbilie wapi, tusemee wapi ili tuweze kupata kusaidiwa. Tuna watoto tupo majumbani, hatuna kazi, tumekaa kwa uvumilivu kusubiri. Tumekimbilia mpaka kama walivyosema wenzetu, tumekimbilia mpaka ofisi ya chama mkoa, tunasikilizia, lakini tunaona swala linazidi kuvuta kwenda mbele. Tumemaliza mwaka hivi sasa, tumefunga mwaka, tumeanza kuvuka mwaka wa pili sasa, na swala letu hatujui litaishia wapi. Hivi tunaomba serikali itusaidie, tuna watoto tunahitaji kusomesha.
Kwa majina ninaitwa Ruben Francis Chelesi. Nilikuwa ni mfanyakazi wa kampuni ya chai.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Gracia Marcos Kibiki. Nimefanya kazi toka mwaka 1995. Wakati huo ilikuwa Brooke Bond. Na ikaja Unilever, tunafanya kazi vizuri. Na hii Unilever inavyofanya kazi vizuri na watu wanavyobadilisha hiyo mifumo yao hiyo, walikuwa wanawapa watu haki zao. Tunashangaa saizi watu wanayohamia saizi au waajiri wetu hawa kwa kudhulumu haki zetu, hawatupatii haki zetu, hawatutendei haki kwa kweli. Wenzetu toka miaka ya huko nyuma walipewa haki zao. Tunaomba mtusaidie haki zetu tupewe. Kwa kweli tunaomba msaada, haki zetu tupewe. Mimi natakiwa nipate haki yangu ya miaka yangu niliyofanya. Miaka 28 sio michache. Nilikuwa naanza kazi bado mdogo. Saizi nina watoto wakubwa wananitegemea na wanasoma.
Saizi wananitoa kama umbwa. Nataka nipewe haki zangu na mimi watoto wangu wasome. Nilikuwa nafanya kazi pale Unilever nikitegemea watoto wangu wasome waje waniokoe mimi baadaye.
Kwa jina naitwa Ziada Muhesa,
Ile changamoto ya michango ya
naishi katika kijiji cha Igowole. Nilikuwa ni mfanyakazi wa Unilever.
Kwa majina naitwa Juma Titus Cheresi. Ombi langu vyombo vya habari au serikali ambayo nisaidie. Nilikuwepo kazini shamba moja inaitwa shamba la Ngwazi, shamba la chai. Kampuni hiyo tunavyoajiriwa ilikuwa ni Brooke Bond, baadaye ikaja kuwa Unilever, mpaka hivi sasa inaitwa Lipton, tukiwa tunaendelea kufanya kazi hiyo. Baadaye ikaja kutokea mwajiri anatupa taarifa ya kwamba tujiandae, hivi karibuni zitakuja mashine za kuchuma chai. Sisi tukakubaliana, akasema sawa. Akasema maandalio yenyewe ni kwamba mjiandae kuhamisha familia zenu, mashine zikija kufanya vizuri mtarudi nyumbani kwenu. Akasema sawa sawa. Basi tulikusanyika uwanja wa ndege pale, wakatueleza hayo, tukasema sawa. Tulivyoelezwa hayo mambo, tukaendelea kusubiri ahadi waliotuahidi, mashine zije zifanye vizuri ili tuende nyumbani. Ilikuja mashine ya kwanza, nafikiri ilikuja mashine moja kwanza. Ilivyokuja mashine zilikafuatana, mashine ya kwanza ikaja tena ya pili, ikaja nafikiri ya tatu. Tukasubiri sasa kufanya vizuri. Nao viongozi wakawa wanatuelezea kwamba tunasubiri zifanye vizuri, na sisi wafanyakazi tukawa tumejiandaa hivyo kwamba zikifanya vizuri si tayari ahadi yetu itakuwa ile waliotuambia kwamba mashine zikifanya vizuri watatulipa haki zetu. Tukaendelea kusubiri tulivyo ili tuende nyumbani ili tuende nyumbani kama walivyosema, tujiandae kwa ajili ya kuhamisha watoto wetu kwenda nyumbani, wengine wa Njombe, wengine wa Mbeya, wengine wa Kasanga huko vijijini huko.
Maana mkawalipa haki zenu ili nyumbani.
Kwa hiyo tukawa tunategemea hivyo, tukawa tunaendelea kusubiri kwamba mashine zikifanya vizuri taenda nyumbani. Mwisho wa siku ikaonekana mashine kweli zimefanya vizuri. Sasa zimefanya vizuri, ile tunasubiria ile ahadi ya zikifanya vizuri watatupatia pesa zetu turudi nyumbani. Wakabadilisha utaratibu na utaratibu wa kwamba majina yanaandikwa ya kuhama ili kwenda kuhamia shamba lingine la chai ambayo inakuwa nje ya eneo la Ngwazi, ni sehemu moja naita Kivele. Basi tukasema sawa, tukawaambia sasa, mnasema kuna kuhama wakati mlisema kuna kuinuliwa, kupewa pesa zetu tulizofanya miaka iliyopita. Kwa mfano mimi hapa, mimi naitwa Juma Titus Cheresi, nilianza kazi mwaka 1995, nikawa kazini pale na miaka 28, nikawa napiga hesabu ya kwamba nitahameje leo nikiwa na miaka 28 ya kazi, na maana kwamba ninapoanza kazi nishakuwa nina miaka michache pale, kwa inawezekana kufanya kazi ninavyotegemea kwamba nina miaka hii nasubiri kulipwa kile walichoniahidia nikiwa nimeitwa uwanja wa ndege, nikawa kile ndio nafurahia kwa sababu miaka yangu ya kufanya kazi nguvu zimeshaisha, uwezo wa kwenda kufanya huko siku zile nilivyokuwa na nguvu ndio ilibidi niende kule. Basi tukaendelea kusubiri hilo. Tunavyosubiri utaratibu utakuwaje, tukakuta majina yetu wameandika, wamebandika kwenye ukuta.
Neema Mwagala. Tulikuwa tunafanya katika kampuni ya Unilever na baadaye ikaja ikabadilishwa ikawa Ekatela. Walitusimamisha kazi kwa kosa kwamba tumegoma kuhama, lakini ukiangalia mkataba hauruhusu kuhama. Baada ya hapo ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 9 tulikuta barua za kusimamishwa kazi, tuliambiwa hamna kwenda kazini. Kwa siku ile tulienda. Baada ya kusema hivyo tulikuja hapa ofisini. Baada ya kuja hapa ofisini tulimkuta mbunge. Baada ya kumkuta mbunge wakasema tuje kesho yake. Tulipokuja kesho yake tukaenda ofisi ya kata.
Ofisi ya kata tulienda tarehe 12. Tarehe 12 tulivyoenda wakatuambia, maana walishindwana kati ya mwajiri wetu na ofisi ya kata. Tarehe 13 wakatuambia twende kwa mkuu wa wilaya. Tarehe 13 na maana tulienda kwa mkuu wa wilaya. Tulienda kwa mkuu wa wilaya tarehe 13. Mkuu wa wilaya alituambia tusubirie. Tulivyo mwezi wa 9 huo tarehe 13.
Mwezi wa ngapi huo?
Tumekaa tarehe 13 tukamwandikia barua tena ya kumkumbusha. Tumekaa mpaka inapofika tarehe 15 mwezi wa pili 2024 hatujawahi pewa majibu yoyote. Baada ya hapo tukakuta barua ya kuachishwa kazi. Tulipokuta barua ya kuachishwa kazi, mkuu wa wilaya naye alivyokuta tumepewa ile barua ya kuachishwa kazi, ndipo aliyofanya nini? Alivyokuja hapa hapa ofisini. Baada ya kuja alituuliza, alikuja akasema hivi, hivi nyinyi mnategemea kwamba kama mmeshapewa barua ya kuachishwa kazi kuna msaada wote ambao mnaweza mkasaidiwa? Na sisi kwa kuwa hatusielewi, mimi kama mimi nilikuwa sielewi nini nijibu, nilibaki tu kimya. Akasema akakaa tena akasema hivi, kama mna barua tayari mmeshapewa, kuna haki yoyote ambayo mnapewa? Hamna. Kwa hiyo tukakaa hivyo hivyo. Akasema, akatuuliza tena swali, je, maana ile barua ninayo hapa. Akauliza, si mkiulizwa hizo wiki mbili mlikuwa wapi, mtajibu nini? Kwa pale nilishindwa mimi kama mimi nilishindwa cha kujibu. Tukasema tulikuwa si alituambia tusiende. Na wakati ule ule yeye mkuu wa wilaya ndo alituambia tokea tarehe 13 mwezi wa 9 alituambia mnisubirie mpaka majibu yatakavyo kuja. Kwa hiyo tulikaa tokea ile tarehe 13 mpaka yeye anapokuja tarehe 15 kama siku tarehe 15 mwezi wa pili 2024 yeye ndipo alipokuja. Alikuwa hapa na watu wengi wengi tu. Tukawa hatuna cha kujibu. Akatuambia la sivyo mwende mahakamani mkafungue kesi. Mimi kama mimi swala ambalo nilikuwa nalo sasa hapa, kama naenda kushtaki mahakamani, naenda kuingia mahakamani, naenda kumshtaki kampuni au naenda kumshtaki mkuu wa wilaya? Maana mkuu wa wilaya yeye ndo aliyeniambia nisubirie tokea tarehe 13 2023 mpaka tarehe 15 mwezi wa pili 2024. Hapo naenda kumshtaki mwenye kampuni au naenda kumshtaki mkuu wa wilaya? Nikatulia hapo hapo. Akasema hizo hela mtachanga we, mtachanga we, mwisho wa siku zitafanya hizo hela zitaisha. Muangalie mgogoro wa Mgololo. Mgololo walikuwa watu, alisema walikuwa watu 250 kama sikosei. Sasa hizi wamebaki watu 200 na maana 200 50 wamefariki, wamebaki 200. Kweli kama mimi, yani kama mimi niliona sasa haina nguvu, yani msaada wake mimi kama mimi sikuuona.
Nani huyu anayekuwa anasema hivyo?
Mkuu wa wilaya Linda Salekwa. Nikasema mimi tena anasema hivi, na maana mimi huu mgogoro yeye amekuja kunisaidia au kunipa machungu? Akasema yani hizo hela mtachanga mtachanga mtachanga, mwisho wa siku zitafanyaje? Zitaisha. Tukasema sawa, tumekaa we, tumekaa. Sasa basi mtanipa jibu kama hiyo kesi mnaenda kuifungua au mtafanyaje? Tukatulia. Tumekaa tokea ule mwezi we, tumekaa mpaka leo, tukajua labda ataenda tena kujifikiria atarudi. Hadi leo hii hajawahi rudi. Hatujapata majibu yoyote mpaka leo hii.
Na mwajiri alipowasimamisha kazi aliwalipa stahiki zenu ambazo
Hakuna stahiki yoyote aliyonipatia. Haipo. Na mikataba tunayo. Yaani kila kitu tunacho. Kwa hiyo tunaomba tu mtusaidie. Maana kama mimi sielewi hata ofisi ya kuingia. Maana nikiingia ofisi hii hivi, ofisi hii hivi. Kwa hiyo mpaka leo mwenzenu sielewi, tunaomba mtusaidie. Yaani tunaomba mtusaidie kwa kweli.
Jina naitwa Noelina Kitindi, nilikuwa mfanyakazi wa Unilever Lipton kwa sasa ndio hilo.